What's up, guys? Welcome to Media1 International TV. I'm your host Sylvia Nganga, aka Miss Patuti, and we're here at KNT with one of the most known content creators, Presenter Ali. Niaje Ali?
Poa sana, ukoaje?
Niko fiti, na wewe?
Niko poa, nashukuru.
So I'll start with kila mtu anakujua ka Presenter Ali. I literally don't know your names, like full names. Hebu tuambie majina zako za ID.
Oh, majina zangu za ID, mimi naitwa Muslim Ali.
Muslim Ali.
Muslim Ali.
Muslim Ali.
Muslim is my name. Alafu Ali is my father's name. So I chose to use it. Kwa sababu most of the time nikipatana na watu nawaambia naitwa Muslim and they're like, "Eh, sijakuuliza religion yako." So nikaamua nitumie Ali, it will be very easy na yeah, even my father's friends wananiita Ali Junior because I'm the small version of him.
Okay. Na tuende kwa mbona ujiite Presenter Ali?
Presenter Ali ilikuja juu ya shule. Nikiwa shule, that time I was in Switch now before I started doing content. So marafiki zangu walikuwa wananiita ule Ali yule presenter, Ali yule presenter. So Presenter Ali came there and yeah, nikai embrace tu, nikaichukua, nikaiweka kwa social media handles zangu and right now kila mtu ananiitaga Presenter Ali.
Presenter Ali, yes. So you've mentioned Switch, you are in Switch. You are hosting a show called EABase?
Yeah, East Africa Base, yeah.
Okay, let's see. Ilikuangaje? How was it as a presenter for the
Yeah, East Africa Base ilikuwa ni show ilikuwa inakuja from Monday to Friday, I think 5 to 6 p.m. Ilikuwa all about East African music like Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania and Burundi. It was just an interactive show. Ilikuwa inawatchiwa sana na teenagers, so na some just, like watu wako mid 20s kushuka. So it was so much fun. I worked in Switch for close to 3 years, like 2 to 3 years, because tuliingia 2019, 2018 ikiisha mpaka 2020, so yeah.
Okay. So now as a content creator, ulikuwa umeanza YouTube yako ukiwa Switch bado?
No, nilifunguaga channel wa kitambo kidogo. Unajua, one thing you should know ni ukifungua Gmail account, you automatically create a YouTube account. So I remember in 2017, kama sijasahau, nishai kupatana na jamaa fulani anaitwa Wise, akaniambia you can make money from YouTube, lakini wakati sikuwa naelewa ni aje. Kwa hiyo nikaanza, nikachukua, akanionyesha, nikaanza kufanya videos za udaku, udaku wa Tanzania. Nikafanya kadhaa zikakuwa zina perform vizuri. So in the middle of all that nikapata kazi Switch. Sikuwa nimeanza kutengeneza hela nzuri pale YouTube, so nikaachana nayo. So nikaingia Switch, nikafanya, nikafanya. Then when COVID came, kazi zikaisha, watu wakapunguzwa mshahara, wengine wakapoteza makazi, like even for me ilini affect sana. So the whole year sikuwa na create content, sikuwa nafanya, nilikuwa naenda Switch but things were not okay. So I remember last year, mwezi wa sita kama sijasahau, ndo nikazungumza na rafiki zangu, akaniambia come ufanye content, you are doing great. Hata huo wakati nilikuwa nafanya hizo video za udaku bado nilikuwa napata views, bado nilikuwa napata subscribers, so I was like, wacha niingie niifanye. And nilikuwa na around 28K subs. Nika push, and in 3 months I hit 100K. Yeah, na hivyo ndo safari imekuwa, yeah.
Okay. So tell us about your experience as a content creator na shida zenye umekuwa ukipitia kama content creator.
Content creation is one of the most amazing journeys anyone can ever go through because once you become a content creator, you get into the creative space of your mind. You're always creating, as the name says, content creator, you're always creating. So you become very creative, not only in content, but in other fields in life. The way you wear, the way you talk, and the way you do things, you start even being creative in that. So I think that is one of the amazing experiences ambazo nimekuwa nazo. Ila kwa challenges ambazo tunapitia, nitazisema tu in general kwa sababu nahisi kwamba content creators wengi tunapitia the same thing. And kitu cha kwanza niseme tu kwamba content creation is not easy. Kwanza when it comes to production in itself, it's very hard because it's expensive. Unahitaji hela to buy the equipment, to buy a microphone, to move from one place to another. Kuna interviews utapigia mtu simu akwambie mimi niko sehemu fulani, utaona hii sehemu it's not easy kuiaccess, so lazima utumie hela. Sometimes unaweza ukapata hata Stories ziko mbali, zingine hata sijawahi kuzifanya, nasema tu when the right time comes nitazifanya. For example, there's a story nishawahi kuitwa kufanya Turkana, sijawahi kumanage kuifanya. That is the first challenge, lakini ni wewe ujue utaanza vipi, because I used this phone to shoot content. If hii phone na microphone nyingine hapo ya Boya ya around 2500, hii ndio ilinifanya ni hit 100K subs. So sikuwa na equipment, kwa hivyo mtu
So unataka kusema by then hukuwa na camera at all, ulikuwa tu unatumia simu?
No, I didn't have anything. I was using this phone. I actually had an iPhone X, lakini nikaona kwa sababu ya space wacha niipeane. Nikarudisha hiyo iPhone, nikapewa hii simu na sikuitisha pesa extra. That's how bad I wanted to get into content creation. Lakini looking back, siwezi nikasema eti, oh, I regret kupeana my iPhone ama nini. Nasemaga tu like, yeah, it is what it is, kwa sababu ilinisaidia nikafika sahii we have equipments na si moja na si mbili, tuko na lights na si moja na si mbili. Kwa hiyo hizi challenges tu zipo, lakini ni za kukumotivate ujue vile utajipush ufike next level. Challenge nyingine ambayo naweza nikahisi ipo ni the fact that tukianza content creation, ukicompare na saa hii, saa hii content creators wapo wengi. Kitambo you are in the space peke yako, hatukuwa wengi sana, so saa hii content creators ni wengi, so there's that competition, lakini sio challenge hiyo. Hiyo ni kama kwangu mi naichukulia positively because inanisaidia na kuwa better every day, because najua I have people ambao na compete with, kuliko kitambo unaweza eka video of any quality, content of any quality, lakini itapata views kwa sababu you are the only one in the space. Lakini right now you have to make sure that you are putting out the best quality content, and that's a good thing. It's a plus kwa brand ambayo kama yangu ambayo ina grow, yeah.
Okay. So unajua sasa sahii kila mtu anakujua mostly because you're in Switch na mostly because of your YouTube channel. Na si kila time utakuwa unapanda Uber ukienda at a specific location. So kuna time utakuwa unatembea in the streets of Nairobi. Now most people wanakujua. So how do you handle, like, mtu anakuona like, "Oh, Presenter Ali," how do you handle that? Like hiyo kujulikana, kustopishwa kwa streets, hiyo yote.
Ah, mi naweza nikasema tu ni kitu cha kawaida. The more una grow, of course watu wengi watakujua, lakini mi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zote I ask God, namwambia kwamba the more una grow in whatever I'm doing, just make me humble. Isifikie mahali nijawe na kiburi, nikiwa sitaki ati kutoka nje, nikiwa sitaki kutembea nje, because at the end of the day, hata uwe nani, you have to interact with people. Kwa hivyo for me it's a humbling thing kuona kwamba watu wanani recognize out there, na hata sio Nairobi peke yake. I'm telling you, the last time we were in Mombasa, tulikuwa na my ex director, tulikuwa na Joram and people were recognizing us. And hata kwanza Mombasa, actually in Mombasa watu wanani recognize more than in Nairobi, lakini nashukuru tu, alafu naichukulia tu kama kawaida na ni njia ya watu kuonyesha kwamba wananitazama na wana appreciate kazi yangu, yeah.
Okay. So watu wanajua umeoa. So I wanted to ask, juu content creation takes a lot of time and a lot of, like, from Monday to Monday bado uko busy. How do you balance your life at home and your life as a content creator?
Imagine I don't, to be honest, sitaki niwadanganye, I don't balance. I'm really working hard to strike that balance kwa sababu it's very hard. Kwa sababu not only Medina, that is my wife, not only do I have to always make sure that na create time juu yake. Nina wazazi, nina siblings, nina marafiki, and I'm trying so hard to make sure kwamba I strike that balance. For now, I don't. I'm just trying.
And she's like okay with everything. Your Medina is okay with like everything.
You see, the good thing is kwamba si yeye ati anakaaga tu kwa nyumba akinisubiria at the end of the day nikija nyumbani. Yeye kuna vitu vingine anafanya. She's a content creator herself pia, and that makes her understand whatever I'm doing. Like anajua mi najua kwamba kuna time nitapatikana, yeye hatapatikana, kuna time atapatikana, mi sitapatikana, na kuna time tutapatana sisi sote kwa nyumba, mostly when we are creating content. She's also doing some stuff to do with makeup. So she's a makeup artist, like professionally. She's also a journalist student, a journalism student. So unaona pia kuna vitu vingi anafanya. Kwa hivyo most of the time unapata kwamba muda kidogo ambao tunapata sana sana inakuwaga ni, I think, Sunday jioni. That's when we've like set like time for dinner dates, family outings.
Mostly Sunday from 3 p.m. ndo tumeweka tukasema kwamba huu ndo muda wetu wa kwenda kuspend time pamoja most of the time, lakini mwisho wa siku hata nikienda nikifika kwa nyumba saa 5 usiku, saa 6 usiku, nitampata pale. Yeah.
So, but do you have time for yourself? Ile siku unasema leo sitoki kwa nyumba, leo nakaa, ama leo naenda najitreat hapa, ama do you have one of those days?
Currently no. And it's something that venye nimekwambia tu, like at the end of the day kwenye maisha mtu anaweza akakuona uko sehemu ya juu hivi na akahisi kwamba pengine you've achieved so much, you've figured everything out in life, but I have not. I'm just someone out there mwenye anajaribu ku figure things out. Even there are people wananiambia, "Hey, you are still young, why did you get into marriage? You're still young, why are you doing this and this?" But nasema tu kwamba mi ni mdogo, yes, lakini nataka ku hustle na ni work hard. I want to make the mistakes now. I don't want to make them later. I want to make errors in my life right now, not when I'm in my 30s nasema ati wacha ni make hizo. Let me make my mistakes right now, and in the future I'll have tried different things, na at the end of the day I'll have found the things that work for me.
Okay. So the last question I'll ask is, umestick to content creation ama uko na any other plans like doing any other business, kitu kama hiyo, ama umestick to content creation?
Of course nina biashara ndogo ndogo ambazo nafanya ambazo sitazitaja hapa, ambazo sitaki watu wajue kwa sababu sioni haja ya watu kujua. For example, nikiwa na biashara ambayo nataka mjue, pengine nitai-advertise kwa Instagram, kwa Facebook, kwa YouTube yangu, lakini sometimes tu kuna a small businesses that we do ambazo tunataka watu wajue, so tutazi advertise, na kuna zingine ambazo hatutaki watu wajue kwa sababu at the end of the day hata wakijua there is no way they are going to support. But kuna biashara of course ambazo in the future nikizifanya nitataka mni support na nitaziweka out there. Yeah.
Okay, so
Lakini right now nina biashara kadhaa ambazo nafanya pamoja na content creation, and I want to get more into not only interviews, I want to do vlogs in the future. The next few months you guys mtaona tu.
Okay. So swali lazima niulize tu. How much do you make kwa YouTube yako? Approximate, hata kama utasema like the exact.
Sawa, nitakupea kazi. What you'll do, say an amount, nitakwambia if it's higher or lower.
Hapo umeniweka kwa mtego, but 200 Gs,
Higher.
500.
Somewhere between there. Somewhere between 200 and 500, just somewhere between there.
And that is like in a month unapata somewhere between there.
Yeah. And then you see, when it comes to YouTube, you don't only look at some months will be good, some months will be bad, and pia hauangalii pesa ambayo unaingiza na AdSense. And this is one thing natakaga kuambia every creator: work towards having a brand ambayo even without looking at your AdSense, you're making something for yourself. You have that one brand ambayo imekushikilia, you have those two small businesses ambazo you post on your Instagram ambazo unajua hata leo YouTube wakiamua kwamba hawajanilipa vizuri, I have something ambayo I can sort my bills with. Yeah, so at the end of the day niseme tu kwamba kuna miezi utaingiza pesa nzuri, kuna mwezi utaingiza hata milioni, you understand? Lakini kuna mwezi hata hiyo 100,000 hutaiona. So it's up to you to know how to strike the balance between making good money even on the bad days.
Okay, thank you. So nataka utuambie handles zako kwa all social media.
Lakini hiyo part ya how much I earn mtatoa. So mi ni @presenter_Ali kwenye Instagram and TikTok and Twitter, @presenter_Ali, YouTube Presenter Ali and Facebook Presenter Ali. That's all. Yeah.
Okay, thank you so much, Presenter Ali. So remember to subscribe, watch, and share and comment on our YouTube channel, Media One International TV. My IG handle is at Miss Patuti, TikTok handle Miss Patuti. And till next time, folks. Tschüss.